Allah subhanahu wa ta'ala huwafungulia waja wake katika mali. Kuna wengine akawapa kwa kiasi kikubwa kabisa, ikawa wakifanya kitu kidogo hutia baraka ndani yake, mali zinakunjuka, fawaidi zinakuja nyingi. Ukimlinganisha alivyokuwa miaka 5 na leo tofauti, miaka 10 na leo iko tofauti, iko mbali. Na hivyo hivyo Allah hufungua milango ya kheri. Hivyo ndio anafanya Allah akawafungulia baadhi ya waja wake, na wengine wakafikia kwenye kiwango fulani wakahangaika kama anavyohangaika huyo alipata au zaidi ya huyo, lakini ikawa hawapati ila kiasi fulani. Wanahangaika na misukosuko juu, lakini kiasi wanachokipata ni kile kile. Wengine nao kila siku wanacheza chini ya hasara, akihangaika huku na kule, pengine apata lokmatul aish tena kwa tabu, hakuna kinachong'aa, akili nyingi, mipango mingi, kila anapotazama anafeli wapi hajui, hangaika, mara limekuja hili, mara limekuja hili, mara kaanguka, mara kainuka. Lakini yote haya ni makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amewakadiria waja wake. Wengine wakawa matajiri na wengine wakawa hali na kati na kati, wengine wakawa maskini. Ni mipango ya Allah, si kwamba ana kwamba yule aliyepata kingi ana akili nyingi zaidi na mipango yake ni bora zaidi. Ni riziki zinafunguka, na ndio maana riziki na utafutaji mali hauhusiani na elimu. Unaweza ukasoma wewe ukabeba digrii zote, ukazikomba zote, una PhD 7, hii ya nini sijui, ile ya nini, ile sijui mipango, ile sijui hivi. Ukija kwenye ground huku huna kitu, utabaki kuchezea chaki tu na pesa ulipo. Wewe ndo mshauri, wewe ndo ushauri kwenye biashara yetu, watu ushauri lakini ukiingia kati waanguka. Yule yule mshauri afanikiwa. Uone kama hapana hikma kubwa hapo. Kwa hiyo havihusiani na masala ya kusoma. Unaweza ukasomea kitu vizuri kama hodari, hafanya sasa. Wewe waweza kufundisha tu kwenye chaki na watu wakafanikiwa, wewe huwezi. Ukaona vipindi kwenye redio, kwenye TV, wazungumza mipango na watu, mtu amekaa tu kwenye akasikiliza, mpango huu utanifaa, ukamfaa wewe, huja kufaa. Sasa sio nataka kulizungumzia mimi, nazungumzia wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku katika mali, sehemu katika mali, katika Waislamu. Laiti wangekuwa wanajua, wangenunua akhira yao wakiwa katika uhai wao, wakayafanya mambo ya kheri katika kuisaidia kheri, na hasa yale mambo ambayo ni ya msingi katika dini, ambayo ndio muhimili wa dini. Matajiri wengi hawakumbuki hilo. Yani mtu akaambiwa jambo la kusaidia dini kwa utajiri alionao, yeye ni siri yake na Mola wake, mizunguko ya biashara yake aliyokuwa nayo, akiambiwa kusaidia dini, labda pengine yeye huko amelimbikiza bilioni 1 na kitu au milioni 500, au miradi yake ni mabilioni ya pesa. Akiambiwa jambo la shilingi milioni 1 au milioni 2, utachangia ngapi? Basi mimi nitatoa shilingi 10,000 hapo. Ataka kushindana na yule anayeuza, anayezunguka na tenga la machungwa akauza machungwa yake 200 ili apate shilingi 20,000. Yeye atoa 10,000 na yule atoa 10,000. Lakini mtu huyo huyo anaweza kubadilisha magari kwa kiwango anachokitaka. Bali anaweza kubadilisha tale magari, akabadilisha kwamba mimi nataka sports rim bwana, hizi bwana zitapendezesha, badilisha hiki. Akabadilisha taa za magari, pengine ikaja milioni 20, 25, 30. Lakini hapo jambo kwamba hili ni jambo la dini sasa, akwambia mimi nitachangia shilingi 500,000. Bwana jambo la haribika huko. Mimi ndio unajua mambo mengi. Mambo mengi ni pamoja na kubadilisha matairi ya magari, kupiga rangi magari, na kubadilisha magari na kufanya hivi na mambo mengine ya kipuzi. Kwa hiyo watu hawako serious katika jambo la dini. Katika mambo ya anasa na vitu visivyokuwa na faida, anaweza akatumia pesa nyingi, na wakati mwingine akajisahau akawaelezea watu, nimefanya hivi, nikafanya hivi, nafanya hivi, kuna kile na kile na kile. Mipango ukiitazama ni mamilioni ya pesa. Lakini jambo la dini yeye hayuko tayari kufanya hivyo. Hii ndio hali walionao matajiri wengi wa Kiislamu. Wanaghafilika sana, na wakiambiwa wanaona kama vile wafatwa fatwa kwenye mali zao. Sio kwamba wafatwa fatwa, wakumbushwa juu ya jukumu na uwajibu ulionao. Leo wafanya hili, wafanya lile, waekeza, wajenga nyumba, wafanya hivi na miradi, kwamba waekeza, utaishi milele, wamwekea nani? Haijakatazwa. Lakini je, umejenga kwa ajili ya akhira yako? Si umejenga hizi Imara labda flat 10 umejenga, je, kuna hata moja hapo ya wakfu kwamba huu ni wakfu? Una nyumba 20, je, kuna hata moja kwamba hii ni wakfu itakusaidia kwenye akhira yako? Au unawekea watu ambao watakuja kurithi wafanye wanachokitaka katika huu ulimwengu vile wanavyotaka wao? Wewe baba yako amekuzaa, pengine baba yako maskini, ilikuwa siku nyingine analala njaa, hana kitu, ukazaliwa kwenye mazingira ya umaskini. Ni nani aliyekwambia kwamba wewe ufanye kafala ya familia yako kwamba wajukuu na vitukuu vije viishi katika hali nzuri? Nani alikwambia habari hiyo? Watu wengi waliochiwa mali na wazee wao wameshindwa kuziendeleza, wakarudi katika ufakiri. Kwa hiyo wewe hujawekewa, kama ikitokea hujakatazwa, umeweka kitu hiki, hiki cha watoto au hiki cha fulani na hiki cha fulani, watakuja kurithi, kwa sababu sheria pia haijakataza jambo hilo. Antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Lakini pamoja na hayo umeweka kwenye akhira yako, umesaidia jambo la akhira la kudumu. Mimi natoa sadaka bwana, zaka tatoa. Lakini angalia, je, mali yako yasaidia kiwango ulichokuwa nacho ambacho wewe mwenyewe wakijua ndicho ndio kiasi unachokitoa, bali yale unayotoa katika mambo ya anasa yanalingana na unayotoa kwenye dini. Anasa, misafara yako, kula kwako, kutoka kwako na watu, vipando vyako, nyumba zako na vitu unavyovinunua katika nyumba zako na furniture na kila kitu, ndivyo vitu ambavyo thamani yake ndivyo unavyoviwekeza katika akhira yako, kwa sababu leo utakufa wewe, utatiwa kwenye sanda, wekwa kaburini. Zile furniture zako na samani ulizozinunua zitakusaidia? Ndio siku moja nikasema, pengine ukanunua masofa na manini ukaweka nyumbani kwako, ukafa, alafu mke wako akaja akaolewa, alafu yule mume yule aliyomwoa mkeo ndio akawa akaa kwenye masofa yale kwa nafasi kabisa, na vitoto vyako vikawa ndio watumishi wake. Anko, anko, leta maji pale, afungua kwenye friji la milioni 7 10, ulinunua mwenyewe pale, weka kaa pale, ametuna pale, wewe uko katika mavumbi huko kwenye kaburi. Haiwezi kuwa hiyo. Haya ni mambo yanatokea. Na pengine huyo mke wako kwa ile mali uliyonunua na ulivyomtunza akampenda zaidi huyo mume mwingine, kwa sababu ana time na yeye. Wewe ulikuwa huna, wahangaika tu. Sasa unawatafutia watu wengine mali ya kuja kutumia. Huu ni upumbavu uliopitukia. Watakiwa uangalie akhira yako. Haina maana kwamba watu wasizitunze familia zao, wasifanye mambo ya familia, lakini usiwe mpumbavu wa kiasi hicho, akhira yako ukaisahau wewe. Wawekeza katika nyumba, wawekeza katika miradi, lakini hujamjengea Allah subhanahu wa ta'ala hata nyumba moja inayolingana na nyumba yako, hadhi yake. Ukijenga msikiti basi ni watabu kweli kweli, tabu. Wataka watu wengine nao pia wamenyane kwenye jambo lako. Wakati watu wa kheri akisikia jambo la kheri akwambia, maadamu jambo hili la kheri usimwambie mtu mwingine, nitalifanya mimi. Tafadhali bwana niachie jambo hili. Watu wa kheri wako namna hiyo, wanaojua kutafuta akhira yao kwa mali zao. Kwa hiyo wewe endelea tukubaki hivyo hivyo, hizo furniture zako na vitanda vyako vitakuja kulaliwa na watu wengine, watakuja kuoa wake zako na binti zako, sawa? Kwa hiyo wewe utakuwa umewachumia watu waungwana, watakuja kutumia, wewe utabaki na upumbavu wako, na hisabu iko juu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.